Chomoza, a hub of hope.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Ikiwa ni siku ya mwisho ya mkutano na maelfu ya Watanzania wamefika mahali hapa, watarajia kitu gani? Kitu gani ambacho watarajia ambacho kitaweka alama katika maisha yao?
Maandiko yanasema ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake, na utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Kwa hiyo watarajie mambo makubwa, kwa sababu Yesu yuko pamoja nasi na yeye ndiye aliyeandaa kongamano hili, na kabla hajaandaa ameshapanga atakachokifanya. Kwa hiyo wajiandae kupokea mambo makubwa.
Kitu kingine, Kuhani Musa, nimeona jana ulimuita mtu ukasema hivi kwamba Mungu anataka kutoa mahali ulipo sio sahihi, na yule mtu akagoma. Mungu amesema mfungue yule mtu, alafu yule mtu amegoma. Nani wa kulaumiwa? Wewe au Mungu au ile nafsi ijilaumu mwenyewe? Nani wa kulaumiwa?
Kimsingi watu ambao wameingizwa kwenye maagano ya uchawi na ushirikina ni siri, hawapaswi kutoa siri zao kiagano. Kwa hiyo unajua, wakati mwingine unapomshtukiza mtu anakuwa anatahamaki, na wakati mwingine hofu ile ya kimaagano alionayo, lakini kwa sababu jukumu letu ni kubadilisha watu, kimsingi tunaamini katika kukiri ndio mtu anafunguliwa na kupona anaposema ukweli. Kwa hiyo ndio maana tunamuuliza ili akiri mwenyewe. Lakini pamoja na kutokukiri, bado jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunamaliza ile nguvu iliyoko ndani yake kwa zile hatua ambazo Mungu ametupa, ikiwa ni pamoja na kumiminia mafuta, na tulifanya hivyo.
Je, Kuhani Musa, ikatokea umemtoa mtu katika chama cha siri, chama cha kishetani, na familia yake ikajua kwamba huyu mtoto wangu ndio alimuua mama yake, huyu binti yangu ndio alimuua baba yake. Nyie kama nyie, baada ya kumfungua yule mtu, je, mnawaandaa kisaikolojia wale wazazi ama walezi wa yule binti au yule kijana ili isitokee kutengana kwa familia? Nyie kama kanisa, wewe kama mtumishi wa Mungu unawaandaa watu kisaikolojia?
Kazi yetu kubwa ni kubadilisha watu waache tabia mbaya, waache maovu wanaoyafanya, wamrudie Mungu. Na tukishatekeleza lile jukumu ambalo tunalifanya, mojawapo pia ni kuwapatanisha watu waishi kwa upendo na amani, kwa sababu mara nyingi wengi wanaoingia kwenye hivi vikundi wanalazimishwa kuingia, kwa hiyo si kwa kupenda kwao. Kwa hiyo tunawaelewesha jamii isiwapokee vibaya, kwa sababu wamekubali kubadilika, na mwisho wa siku inatawala amani.
Swali langu
Baada ya Mbagala, watu walitamani kujua, mtumishi wa Mungu, ni wapi hasa patafata. Na baada ya Mbagala kufanyika mkutano mkubwa, watu walitamani kujua ni sehemu gani sasa itafata.
Tunategemea kwenda Temeke, na baada ya Temeke tutaenda Kigamboni na sehemu zingine ambazo zitakuwa na viwanja vya wazi.
Kuhani, swali langu la mwisho, kumekuwa na huu taswira kwamba mtu ambaye yuko ndani, yuko nje ya kanisa anasema kwamba kwa Kuhani Musa wanavaa hivi, kwa Kuhani Musa wanavaa vile. Je, mimi nikienda watanipokea? Je, mimi watanikubali? Wewe kama mbeba maono wa ngome ya Yesu, wewe kama mtumishi wa Mungu, unaongeaje kuhusu huo mtazamo wa watu kwamba kwa Kuhani Musa wanavaa hivi na watu wa kuvaa vile hawaruhusiwi kusimama ama hawaruhusiwi kuwahudumia watu wengine? Wewe kama mtumishi wa Mungu unaliongeaje hilo swala la mavazi?
Swala la kubadilisha watu ni Mungu analifanya, na hatuna masharti yoyote kwa mtu ambaye amefika kanisani. Lakini ukisha mjua Mungu na ukaona kwamba staili ya mavazi au tabia ulizonazo unapaswa kubadilika, sasa unachukua hatua. Lakini sisi hatumlazimishi mtu kubadilika, wala hatuna masharti yoyote. Kubadilika ni mtu kuacha mabaya na kumrudia Mungu. Na ukiona sasa una uwezo wa kubadilika kimavazi, kimuonekano, sasa lile ni jukumu lako wewe mwenyewe.
Asante sana na Mungu akubariki baba.
Chomoza, a hub of hope.